Leo hii watu wengi wameshindwa kujua wana wa Mungu au watoto wa Mungu na watoto wa Shetani. Namaanisha kwamba hata wewe mwenyewe unanitegea sikio katika siku ya leo haufahamu wala haujui kama wewe ni mtoto wa Mungu au ni mtoto wa Shetani au wa Ibilisi. Na ndio maana nataka nikuulize mpendwa, je, unafahamu au unatambua kabisa kama kweli wewe ni mtoto wa Mungu au mtoto wa Shetani? Na unawezaje kufahamu? Unawezaje kutambua? Unawezaje kujua huyu mtu au hata wewe mwenyewe ni mtoto wa Mungu au ni mtoto wa Shetani? Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, popote pale ulipo na unaponitegea sikio katika siku ya leo. Napenda nichukue nafasi hii kukaribisha tena kupokea maneno ya Mungu hapa hapa katika chaneli hii ya Canada Christ Holy Followers, na anayekufikishia ujumbe huu katika siku ya leo sio mwingine ni mwinjilisti Edmond Obedi. Mpendwa, ubarikiwe, ubarikiwe sana katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kama unavyojua, kama unavyoona, hizi ni siku za mwisho, hizi ni nyakati za mwisho. Watu wengi wanaishi maisha ambayo hawafahamu hata wao wenyewe kama kweli ni watoto wa Mungu au ni watoto wa Ibilisi. Wengi wanadhani kwenda kanisani kunamfanya kuwa mtoto wa Mungu au mwana wa Mungu. Wengi wanadhani kwamba kumtangaza Yesu au kuwa mhubiri, kuwa mwinjilisti, kuwa umesomea mambo ya theolojia, unajua mambo ya siku za mwisho na nyakati za mwisho, yani kuwa mwimbaji, sijui kuwa shemasi, kuwa mzee wa kanisa, sijui kuwa nani, kuwa na cheo chochote katika dini au dhehebu, wanadhani inawafanya kuwa wana wa Mungu. Lakini mpendwa, asili yopo ni kwamba wengi hawafahamu wala hawajui kwamba tayari japo wanaingia makanisani ni wana wa Ibilisi. Na ndio maana katika siku ya leo mpendwa, nimekuja na ujumbe huu mfupi sana ili kwamba tupate kuongelea swala hili au neno hili mpendwa. Na neno ambalo ninakuletea katika siku ya leo ni neno linalosema ishara inayoonyesha wewe au mtu yeyote ni mwana au ni mtoto wa Shetani. Yaani kuna ishara fulani ukishaiona kwenye maisha, hata iwe ni mtu yeyote, awe ni kiongozi wenu wa serikali, awe labda ni rais wa nchi, awe ni waziri mkuu, au ni askofu wa makanisa yote, sijui wewe unajua ni makanisa gani. Yaani ukishaona ishara hii mpendwa, lazima utambue kwamba huyo sio mwana au mtoto wa Mungu, ni mtoto wa Shetani. And please stop making excuses. Yaani acheni kutoa vijisababu sababu vya kwamba wewe unamwonea wivu, unamwonea nini. Hapana mpendwa, huu ndio ukweli kutokana na maandiko matakatifu. Sio maneno, hatuhubiri maneno yetu mpendwa, tunahubiri injili kamili ya Yesu Kristo kwa watu wote, kwa viumbe vyote na kwa mataifa yote. Hatuchagui mtu, hatuangalii sura ya mtu, hatuangalii cheo cha mtu, hatuangalii uzuri wa mtu, hatuangalii ubaya wa mtu, hatuogopi uovu wa mtu. Tunayemwogopa ni mmoja tu, yule anayeweza kuangamiza maisha haya na yani roho na mwili vyote akaangamiza, na ni Mungu peke yake. Lakini hawa wengine hatuogopi mpendwa, lazima tuitangaze injili kamili ya Bwana wetu Yesu Kristo kwa watu wote, na awe ni mtu wa namna gani, lazima asikilize ujumbe huu, maana dunia imejaa uovu mwingi. Dunia siku hizi imejaa watu wengi ambao ni watoto wa Ibilisi, watoto wa Shetani. Na wewe unaweza kuwa ni mtoto wa Shetani. Misimamo ulionayo ni akili, fikra za kibinadamu. Mpaka wengine wanadiriki kupinga maandiko, wanasema nimesoma mengi. Mimi tu katika siku ya leo mpendwa, nikuibie siri ni kwamba wewe kusoma vitabu vingi haimaanishi kwamba tayari umetoboa kuhusu asili za Mungu au mambo ya kimungu. Hapana mpendwa, unahitaji Roho Mtakatifu. Unaweza kuwa na argument nzuri sana, ukapresent point nzuri sana, kama vile uko mahakamani wewe au umekuwa wakili bora, lakini mpendwa, mbele za Mungu hayo yote ni bure, ni hovyo kama hauna Roho Mtakatifu. Wengine watakwambia yani kila mambo unaingiza roho roho, yani mnafanya yawe ya kimungu. For anything, kwa jambo lolote lile ambalo unaona Yesu asishiriki kwa namna yoyote au hahusiki kwa namna yoyote, mpendwa, unafanya kimwili, ujue kwamba kama Yesu hawezi kuhusika pale, tayari umetoa nafasi ya ule ufalme mwingine. Na ndio maana wapendwa, mujihadhari sana, kuweni macho, be very careful, be very careful mpendwa, na ufanye maneno kwa uangalifu sana. Na ninaposema uangalifu, sio kwamba wewe haujui jinsi ya kufanya mambo haya mpendwa. Unaweza kuwa una ujuzi na uelewa mwingi, lakini sasa huo sio shida kwa shetani. Atakuchanganya, atakushughulikia vizuri sana, wala hautampa shida. Sasa nataka nikuulize siku ya leo, je, wewe kweli shetani hajakukamata? Je, wewe hapo ulipo shetani hajatawala fikira zako na mawazo yako? Yani unajua inaingia kwenye mawazo na jinsi unavyofikiri, unavyowaza au jinsi umefundishwa. Na ndio maana mpendwa, mimi japo najifunza kwa watu wengine, lakini naomba sana na ninampa sana Roho Mtakatifu anifundishe zaidi kuliko wanadamu wanayoyasema. Maana dunia imejaa ukengeufu mwingi sana, uelewa mwingi, upotoshaji mwingi. Mtu anakuja anaanza kuambia mambo, unaona kwamba kweli ni pointi za kweli, lakini sasa Roho Mtakatifu anakuambia nini? Wapendwa, hizi ni nyakati za mwisho, Yesu anarudi, na ndiyo maana siku zote tunawahubiria kwamba muwe watakatifu, tenda haki mpendwa, ishi maisha matakatifu, iweni nuru na angazeni katika dunia hii mpendwa, ili kwamba watu wakiwaona waone Yesu Kristo ndani yenu, sio waone mawazo yenu na falsafa zenu na misimamo yenu ya kiterrorist, ya magaidi, watu wanaompinga Yesu Kristo, kama maandiko matakatifu yanasema, yani kwa nje wanaonyesha utauwa mwingi, yani wanaonyesha kumcha Mungu sana kwa nje, lakini ndani ndo kuna shida katika maisha ya watu wengi. Na ndio maana hapa katika siku ya leo nakuletea ujumbe huu ili kwamba ujichunguze mpendwa, maana usije ukajihangaisha sana na kujitaabisha sana eti kwa kuwa wewe unatoa sadaka sana, unawasaidia wajane, unafanyaje? Sijui ni yani ni kazi zako tu ndio unataka zikufanye wewe uhesabike kuwa mtakatifu. Hapana mpendwa, ni kuishi maisha matakatifu. Kwa hiyo inatakiwa ujiulize, je, wewe kweli sio mwana au sio mtoto wa shetani hapo ulipo? Maana watu wengi katika dunia hii, yani sio shida kusema Mungu ananipenda, Yesu ananipenda, lakini watu wengi midomo yao ni migumu kusema Yesu nakupenda, nakupenda Yesu kuliko kitu chochote, nakupenda Yesu kuliko watoto wangu, nakupenda Yesu kuliko mume wangu, nakupenda Yesu kuliko mke wangu, nakupenda Yesu kuliko wazazi wangu, nakupenda Yesu kuliko kazi yangu, nakupenda Yesu kuliko masomo yangu niliyoyafanya, nakupenda Yesu kuliko cheo nilicho nacho, nakupenda Yesu kuliko kitu na vitu vyovyote na mtu yeyote katika dunia hii. Oh, niko tayari. Haleluya. Oh, jina la Bwana wetu Yesu Kristo lipewe sifa. Kwa hiyo mpendwa, je, unawezawezaje kutambua au kugundua au kuona na kufahamu kama kweli wewe ni mwana wa Mungu aliye hai au ni mtoto wa Mungu na sio mtoto wa shetani? Na mtu au mtumishi au mtu yeyote, niseme kwa ujumla, unawezaje kujua huyu ni wa shetani? Mpendwa, maandiko yameweka wazi, very simple and plain and clear. This is what the word of God says. Maandiko matakatifu hapa yanasema hivi katika 1 Yohana 3 mstari ule wa 10, maandiko matakatifu yanasema hivi, kwa jinsi hii tunaweza kujua dhahiri watoto wa Mungu na pia watoto wa Ibilisi. Yaani anasema kwa jinsi hii, yani ni dhahiri kwamba unaweza kutambua, Unaweza kugundua, unaweza kufahamu, hata wewe mwenyewe ukajifanyia uchunguzi binafsi, a self assessment, personal evaluation and assessment of your spiritual growth and your spiritual walk. Maisha yako ya kiroho, mienendo yako ya kiroho, jinsi unavyoishi maisha yako ya kiroho mpendwa, sio mpaka mtu mwingine akufanyie uchunguzi au utafiti, au wewe mwenyewe ujichunguze mpendwa. Anasema ni dhahiri unaweza kutambua. Anasema hivi, yeyote asiyetenda haki hatokani na Mungu, awe ni mtu yeyote. Yani hapa asijui wapendwa kama mnakubali injili tunayoihubiri, injili kamili ya Yesu Kristo. Anasema yeyote asiyetenda haki, haijalishi ni mimi namhubiri Yesu Kristo, kama sitendi haki, labda uende ukatafute a definition au maelezo zaidi, neno haki lina combine mambo gani? Haki ni neno kuu sana. Wenye haki pendwa, ukisoma maandiko matakatifu yatakwambia wenye haki wana nafasi gani katika ufalme wa Mungu. Haleluya! Kwa hiyo mpendwa, lazima ujue. Anasema mtu yeyote asiyetenda haki, awe ni rais wa nchi, awe ni mchungaji kiongozi, awe ni katibu mkuu wa madhehebu yenu, awe ni askofu mkuu, awe ni mwinjilisti, awe ni mzee wa kanisa, awe ni mwimbaji, uwe ni mhubiri au mtumishi yeyote, awe ni nabii, awe ni mtume, awe ni mtu yeyote. Maandiko matakatifu yamesema wazi, mtu yeyote asiyetenda, haleluya, asiyetenda haki hatokani na Mungu. Wewe unanitegea sikio, kama hautendi haki wewe ni wa shetani. Point. Yani weka ma arguments, present opposition, whatever it is. Wewe ni wa shetani kwa jina la Yesu Kristo, ukatakasike, ukajitakase mpendwa. Na anasema hivi, usikilize hapa, naendelea, anasema hivi, wala yeyote asiyempenda ndugu yake. Amesema yeyote asiyetenda haki na yeyote asiyempenda ndugu yake. Angalia mnachochukiana hata kwenye familia ninyi kwa ninyi. Pendwa, haya sio maneno yangu, tumesoma 1 Yohana au Yohana sura ya kwanza. Yohana wa kwanza, sio sura ya Yohana wa kwanza sura ya 3, tukasoma mstari wa 10 mpendwa. Kwa hiyo anasema wazi, yeyote, binadamu yeyote hapa duniani asiyetenda haki, haijalishi ni nani, haijalishi wewe umefanya kazi gani katika ufalme wa Mungu, au wewe una cheo gani katika mambo ya dini, lakini kama haufanyi hili jambo, maandiko matakatifu yamekuweka wazi, wewe hautokani na Mungu. Kwa hiyo wewe ni wa Ibilisi, wewe ni wa Shetani. Kwa hiyo mpendwa, usije ukajichanganya, oh, mbona yeye ni mtu wa Mungu. Na hapa kutenda haki mpendwa, sio kwamba ni hao watu wanaogawa pesa kanisa ama kanisani, hao manabii mashetani shetani mnaowaita ndiyo baba. Najua kuna watu wamesimamia sana mababa wao wa kiroho, lakini ukiwauliza na wao sasa, hao watu, kama mtu ni baba yako wa kiroho, sasa yeye baba yake wa kiroho ni nani? Na kama yeye baba yake ni wa kiroho ni Yesu au ni Roho Mtakatifu? Maana ukiweka kwenye mifumo ya kibinadamu tutaishia pabaya, wapendwa. Unahitaji Roho wa Mungu. Haleluya, haleluya, glory to God. Unahitaji Roho wa Mungu. Sijui niseme kwa lugha gani. Yaani mtu amesimamia, anasema wewe unahitaji baba yako wa kiroho anayekuongoza katika mambo ya kiroho. Yeye anaongozwa na nani? Huyo mtu unaniambia anaongozwa na nani? Pale ndo kuna swali. Kwa hiyo watu wengi mtajikuta pabaya sana mpendwa, kwa sababu unaamini kwamba unataka baba yako wa kiroho, lakini sasa na huyo baba yako wa kiroho ni hatari. Yeye ni wa ibilisi, lakini anakuwa baba yako wa kiroho. Anakuongoza katika roho gani? Kiroho cha namna gani mpendwa?
Kwa hiyo haiwezekani mpendwa, tunahitaji sote akumtegemea Roho Mtakatifu na sio hawa baba na wamama wa kiroho sijui na wanani. Kwa hiyo mpendwa, anasema yeyote asiyetenda haki, asiyetenda haki mpendwa, anasema hatokani na Mungu. Au ukisoma katika Mathayo, au ukisoma Mathayo mpendwa, au ukisoma Mathayo 5, ule mstari wa 6 hapa, maandiko matakatifu yanasema wazi, yanasema kwamba maandiko matakatifu yanasema hivi: heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watatoshelezwa. Hapa ndivyo maandiko matakatifu yanasema mpendwa. Na hapa anasema hivi, ule mstari wa 10, heri wanaoteswa kwa sababu ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Kwa hiyo ambao wana njaa na kiu ya haki, ambao wana njaa na kiu ya haki, ndivyo maandiko matakatifu yanasema hivi, hao watatoshelezwa. Lakini wewe ambaye una njaa na kiu ya kutenda maovu na mabaya, kamwe hautatoshelezwa mpendwa. Na ndio maana utaendelea kuwa mbaya kuliko hata shetani. Unajua kuna watu kwenye dunia hii wanatenda mabaya na maovu mpaka shetani anasema hawa viumbe wanatoka kwenye sayari gani? Mbona sayari alizoumba Mungu sijawahi? Shetani anasema mbona sijawahi kuona viumbe wa namna hii? Ndio ubaya unaotenda wewe. Kwa anasema wenye njaa, heri heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watatoshelezwa. Lakini hapa mstari wa 10 ndo akaweka vizuri, akasema heri wanaoteswa kwa sababu ya haki. Nawe mpendwa, unajua kuna watu wanaoteswa, na hasa Wakristo wa kweli. Sisi tunaomhubiri Yesu Kristo bila kuangalia kasura ka mtu, kacheo ka mtu, madaraka na mamlaka aliyo nayo mtu, cheo ulicho nacho, elimu uliyo nayo, sijui yani chochote, hatuangalii anything, hatuangalii hayo. Kwa hiyo tunatwanga vizuri sana, tunapinga uovu na ubaya unaoendelea katika dunia hii. Watu wa namna hii mpendwa, ndio wanateswa kwa sababu ya haki. Na unaona maviongozi wenu wanatenda maovu kuliko shetani, alafu wewe unazidi kuwashobokea vya kutosha tu. Mnashangilia watenda maovu, lakini mtu anayekemea maovu mnaona kama yeye sio mtenda haki. Unaona shetani alivyowachanganya nini? Amewachanganya vya kutosha. Lakini hapa amesema wale wanaoteswa kwa ajili ya haki, ufalme wa Mungu ni wa kwao. Haleluya! Amesema maana ufalme wa mbingu au wa mbinguni ni wao, yani wanaumiliki. Yani wewe unayeteswa kwa ajili ya haki mpendwa, usikate tamaa, usikate tamaa. Unajua tuna watumishi vibaraka wa shetani ambao wanaona serikali za dunia au hata watu wengine wanatenda maovu, wanawanyanyasa watu, wanawaibia kupitia mambo ya sadaka na vikumi, yani njia mbalimbali, kuwauzia maji ya upako. Oh, wanaambia fanya hivi, oh, njoo kwangu jiungamanishe na madhabahu yangu, oh, mimi lazima niwe baba yako wa kiroho. Mambo ya ajabu ajabu, hakuna anayekemea. Hao ni washetani wapendwa, kaa mbali nao. Kwa hiyo watu kama hawa hawawakemei, wanaona waache tu, waache tu. Hayo yalisema kwenye Biblia. Kwa hiyo Biblia ilisema kwamba tusiwaseme au tusiwahubirie na wao wanaotenda maovu. Lazima tumseme kila mtu na tumunyoshe wazi wazi, very straight.
Hiyo ndio injili kamili ya Yesu Kristo. Kwa hiyo mpendwa, wewe mwenyewe utaweza kujitathmini. Maana amesema yeyote asiyetenda haki, yeyote asiyempenda ndugu yake. Unajua watu wanavyochukiana kwenye makanisa. Yaani hata kwenye kanisa watu hawahubiri injili kama hizi. Mpendwa, watwange straight forward. There is no excuses. Neno la Mungu mpendwa ni upanga wenye ncha mbili, unakata kuwili, ndio wanasemaga mpendwa. Maana hata mimi mwenyewe ninahubiri neno hili, neno hili linanihusu mimi mwenyewe. Hey. Kwa hiyo ncha mbili. Kwa hiyo neno la Mungu lazima likate pande zote, anayelihubiri na anayesikiliza. Maana lazima wote tujifanyie tathmini. Mimi nawaambiaga siku zote, Mungu alisema mkijifanya wagumu kuliko shetani. Mungu anasema mkikataa kumtumikia wapendwa, mjifanye wagumu kuliko shetani, hata miti hiyo mnayoiona, mawe, miamba mnayoiona, vitu ambavyo mnaona havina uhai, kwa Mungu sio shida. Atabadilisha viwe na uhai, vitaanza kumtukuza na kumsifu. Kwa hiyo anasema wewe kama hauna upendo, haumpendi ndugu yako. Yaani unakuta kuna watumishi wengine, unajua alimchukia mtu mwingine mpaka akamsababisha aondoke kwenye kanisa. Bado huyo ni mtu mnalifuata mlivyo wajinga. Yaani mtu namuona maneno anayoyasema ni uchonganishi, ni mambo ya uzushi, ni umbea, ni fitna. Bado unamshikilia kama ni mtumishi wa Mungu, eti kwa kuwa anasema Yesu, anataja jina la Yesu Kristo. Hiyo sio shida. Mimi naambia kulitaja jina la Yesu Kristo mpendwa, ujue sio shida. Anayelitaja sasa lazima mpime kulingana na maandiko matakatifu. Kwa hiyo hapa amesema kama haupendi wewe mtu, yaani bora usijisumbue bure mpendwa, acha kujitaabisha wewe kwenye maisha hayo yako ya wokovu, maana hiyo tayari wewe umejiwekea ishara mbaya kwa Mungu, wewe sio kitu. Kwa hiyo amesema asiyetenda haki katika dunia hii, asiyetenda haki, asiyempenda ndugu yake mwenzake, amesema mtu wa namna hii hatokani na Mungu, maana Mungu ni haki. Tunapoongelea Mungu, tunapoongelea Yesu Kristo ni haki. Sasa ninyi wahubiri mnaohubiri mnashindwa kuhubiri haki katika dunia hii ambayo imejaa uovu na nguvu za giza za kila namna na unyanyasaji na mateso, na hasa Wakristo wa kweli tunapitia muda wakati mgumu, and this is just the beginning. Bado ni mwanzo mpendwa, maana maandiko yaliweka wazi kwamba haya unayoyaona mpendwa yatatufikia, na ndio maana ukiona hapa anakutesa sana, kimbilia sehemu nyingine mpendwa, maana usije ukaishia kulipiza baya kwa baya. Sisi kama wafuasi wa Yesu Kristo hatulipizi baya kwa baya mpendwa. Kwa hiyo niamini kwamba kwa ujumbe huu umeanza kujitathmini wewe mwenyewe, kujifanyia tathmini. Je, wewe unatenda haki? Je, wewe unampenda ndugu yako? Unampenda ndugu yako mpendwa? Na kama sio hivyo, basi wewe ni wa shetani kuanzia leo, wala wewe hautokani na Mungu. Au usitutishe kwa cheo ulicho nacho, jinsi unavyohubiri sijui nini. Kama haumpendi mtu mwingine, kuna mtu mwingine anaona anakataa kukuweka au kufanya mahubiri yako yasikike kwa sababu ana roho mbaya, hakupendi huyo mtu. Anaona wewe unavyohubiri, anaona kwamba unampinga. Yaani yeye anaona unapinga taratibu zao na kanuni zao za dini lao na utaratibu. Huyo ni shetani. Sisi tunamhubiri Yesu Kristo wapendwa. Kwa hiyo mpendwa, atutengeneze maisha yetu. Ukisoma hapa mstari huu wa mstari wa 9, maandiko matakatifu yanasema hivi kwenye Yohana wa kwanza ile sura ya 3. Ukisoma ule mstari wa 9 mpendwa, maandiko matakatifu yanasema hivi: yeyote aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wa Mungu wakaa ndani yake, au mbegu ya Mungu iko ndani yake. At the very nature of God, ule uasili wa Mungu uko ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi Kwa sababu amezaliwa na Mungu. Kwa Kiingereza ndio anasema kwamba haendelei kutenda dhambi. Haendelei kutenda dhambi. Kwa nini? Kwa sababu tayari ana asili ya Mungu ndani yake, mpendwa. Sasa wewe kama unaona unaendelea kutenda dhambi, unatubu leo, kesho unarudi, au unatubu baada ya wiki moja au ya wiki mbili, mwezi mmoja, unarudi kule kule, unavaa ile sura ya shetani. Unakuwa unamvaa Yesu leo, baada ya wiki mbili unamvua Yesu, unamvaa shetani kwa kuendelea kutenda matendo maovu. Wewe ujue kwamba mpendwa, wewe hautokani na Mungu, wewe ni mwana wa Ibilisi. Bora ukatengeneze na Yesu Kristo. Kwa hiyo kwa maneno haya na kwa neno hili mpendwa, namaliza katika siku ya leo, lakini niamini kwamba ujumbe huu umekusaidia, umetambua wazi na unaweza kujisemea mwenyewe kweli kwamba wewe ni mwana wa Mungu au ni mtoto wa Mungu au wewe unatokana na Mungu, na au wewe kweli kwa kweli, kwa kuwa mkweli, unaamini kwamba hapo ulipo wewe hautokani na Mungu, basi wewe ni mtoto wa shetani au ni mtoto wa Ibilisi. Wewe mwenyewe ndio utaamua, sio mimi. Mimi siko hapa kuhukumu. Nimekuletea neno hili ambalo liko katika kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 3. Tumesoma ule mstari wa 9 na mstari wa 10, na pia tumesoma katika Mathayo 5 ule mstari wa 6 na ule mstari wa 10, mpendwa, kukuonyesha wewe hapa ulipo ni nani na kwa nini unatakiwa kutenda haki katika dunia hii. Maana amesema wanaotenda haki ufalme wa mbinguni ni wa kwao. Mpendwa, wabarikiwa kupokea maneno haya. Tuendelee kuwa pamoja kuyapokea maneno ya Mungu na kubariki katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.